Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukusalimia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wewe unayenitazama na unayenisikiliza. Majina yangu ni Julius Murigi Ngugi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninahudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Kajiado County, mahali panaitwa Bissil. Na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametukubalisha tuwe na wewe ili tusemezane neno la Bwana. Nimekuwa nikilitafakari hili neno la Bwana, maana nimeishi kulisikia, nimekuwa tangu nizaliwe nilipata watu wakihubiri neno, na neno hili halijawahi chosha mawazo yangu, halijawahi nichokesha, limekuwa tamu kila siku. Na ninajua wewe unayenitazama umesoma vitabu mingi, na wengine wanasoma vitabu kubwa, na inafika mahali wanachoshwa na vitabu, lakini nimekuletea neno la Bwana ambalo halichoshi maisha ya mwanadamu. Kila siku linatutia moyo, kila siku linatupa matumaini, na kila siku linatusaidia. Maana isipokuwa ni neno la Bwana, wapenzi wapendwa, hatungekuwa vile tulivyo, tungekuwa watu tofauti na vile tulivyo leo. Lakini ni kwa sababu ya neno hili la Bwana limekuwa msaada wetu na limekuwa nguvu zetu, na hilo ndilo ninalokuletea wewe rafiki yangu na ndugu yangu, ili unapolisikiza likuinue na likutie moyo na litakusaidia katika maisha haya. Watu wengi wana pesa, watu wengi wana mali, watu wengi wana vitu nyingi, wengine wana cheo kuu, lakini inafika wakati cheo hizi zinakuwa na changamoto nyingi. Pesa zinafika mahali zinaisha, mali inafika mahali inaisha. Lakini ukiwa na hili neno la Bwana, hili neno la Bwana haliishi ndani ya maisha ya mwanadamu. Unless huyu mwanadamu asikia ya kwamba mimi nitamwacha huyu Mungu na sitaki kushiriki sana mambo ya Mungu. Lakini hata ukiwa mbaya namna gani, hili neno la Bwana hakuna siku litakosa kukutia nguvu. Hili neno ni msaada wetu. Na leo hii ningependa kushiriki na wewe neno la Bwana kwa dakika ambazo si nyingi, na ninajua utapata matumaini kwa hili neno. Nina ujumbe ambao si mrefu, na ningependa tushiriki pamoja na wewe mtu wa Mungu, katika kitabu cha Zakaria mlango wa 4 na mistari miwili tu ambao ningependa tuitazame. Neno la Bwana linasema si mkate tu unaweza fanya mwanadamu kuishi, lakini ni neno lolote litokalo kinywani cha Bwana, hilo hutia mtu nguvu na humpatia matumaini. Ningependa tutazame maandiko haya, na kichwa cha ujumbe huu ni kwamba tunahitaji Mungu. Hatuhitaji mali mingi, hatuhitaji cheo kubwa, hatuhitaji mambo mengi, lakini tunahitaji Mungu kwa wakati huu. Na nitasoma maandiko haya mistari hii miwili, na Bwana atatubariki. Neno la Bwana linasema, akajibu akamwambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele za Zerubabel? Utakuwa nchi tabalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Ningependa tutazame maandiko mengine katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30 Na mistari michache pale, na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Zaburi 33 na mstari wa 16 na 17. Farasi haifai kitu kwa wokovu, wala hayamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jina la Bwana li kwa wamchao, wasisongee fadhili zake, wasisongee fadhili zake. Nitasoma mstari wa 16. Hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, tumesoma maandiko vitabu viwili, na neno la Bwana linasema ya kwamba hili ndilo neno la Bwana lililomjia Zerubabel na kumwambia na kusema maneno haya ya kwamba si kwa nguvu wala uwezo, lakini ni kwa nguvu zake Bwana, ama ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Nilipokuwa ninatafakari maneno haya alilonenewa neno hili na Zerubabel aliponenewa maneno haya, alinenewa wakati Bwana alimuonyesha maono ya kujenga na kumuonyesha mnara uliokuwa mkubwa, uliokuwa na vitu mingi. Na nikaona ya kwamba Zerubabel alifika mahali na akaona ya kwamba yeye mwenyewe hawezi, lakini nabii wa Bwana akamtokea akamwambia, si kwa uwezo, si kwa nguvu, lakini ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na neno la Bwana mstari wa 7 unauliza swali, wewe mlima uliye mkubwa, ni nani wewe uliye mbele ya Zerubabel? Utakuwa kama nchi tambalale, hautakuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana nilipokuwa nikilitafakari nikaona ya kwamba tuko katika wakati mgumu, wakati watu wamekosa vitu, hawana matumaini, hawana mambo mengi, lakini wanashindwa tufanye nini. Na nimekuja kukwambia mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu ya kwamba hatuhitaji mambo mingi, tunahitaji nguvu za Mungu. Sisemi ya kwamba tusifanye mambo ambayo tumeagizwa tufanye, tuifanye na tuifanye kwa bidii na kwa nguvu mingi na kwa uwezo mwingi, lakini tukumbuke ya kwamba tunahitaji Mungu aliye msaada wetu. Neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi nasema ya kwamba farasi ama nguvu za farasi au shujaa haokoki ni kwa sababu ya nguvu zake, ama haokoi ufalme kwa sababu ya vile alivyo na nguvu nyingi, lakini anahitaji mtu, anahitaji Mungu ili apate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la Bwana nilipokuwa nikilitazama nikaona ya kwamba kuna nchi nyingi wakati huu ambazo tunazijua, ambazo tunazifahamu ya kwamba ndizo super power, zina nguvu nyingi, zina uwezo mwingi, lakini katika janga hili limekosa kuwa na matumaini, zimekosa kuwa na matumaini, zimekosa msaada kwa watu wake. Lakini wale watu ambao wamemkimbilia Mungu, wale watu ambao wanamtazama Mungu, wale watu ambao tegemeo lao ni Mungu, hao watu wanapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Serikali zetu nyingi zimekaa mahali zimeshindwa zifanye nini, lakini wanapofika mwisho wana neno moja ambalo wanalisema ya kwamba tunahitaji Mungu kwa janga hili. Na hivyo ndivyo nimekuja kukuambia mpenzi msikilizaji wangu ya kwamba tunahitaji Mungu. Unahitaji Mungu. Huhitaji kuwa na mali nyingi, huhitaji kuwa na cheo kubwa.
Watu hung'ang'ania mambo mengi ili wapate cheo, lakini hizi cheo zinafika mahali zinakuwa hazina msaada kwao. Unakuta mtu anaitwa mkubwa fulani, unakuta mtu anapewa cheo fulani, amepewa jina fulani, lakini hilo jina linafika mahali linakosa kumsaidia, linakosa msaada ndani yake. Unakuta mtu yeye ndiye governor, inafika mahali watu wanamuinukia, anashindwa na sasa hili jina governor ni la nini? Unakuta mtu ni rais wa jamhuri fulani, anaitwa president fulani, anaitwa kiongozi fulani, anafika mahali anainukiwa na watu, anakosa msaada kwa hiyo majina yote kubwa. Lakini wale watu ambao wanamkimbilia Mungu, wale watu ambao wanaenda kwa Mungu, hakuna siku wanapotokwa na nguvu. Kwa hivyo jioni ya siku ya leo mpendwa, wewe ambaye unanitazama, ninakuhimiza ya kwamba unahitaji Mungu. Tunahitaji Mungu Kenya, tunahitaji Mungu Marekani, tunahitaji Mungu China, tunahitaji Mungu. Kila mtu anahitaji Mungu. Farasi haiwezi. Ufalme wako hata uwe na nguvu gani, uwe na uwezo gani, unahitaji Mungu. Israeli siku moja wakawa katika nchi, wakawa nyikani, hawana matumaini, wametoka Misri, wamefika nyikani, wako pale, wamekosa chakula, wamekosa msaada. Lakini wakati walikosa hizi vitu zote, walihitaji Mungu, wakamlilia Mungu, wakamuita Mungu, akawapatia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakafika mahali wakakuta ziwa mbele yao, wakashindwa sasa tufanye nini? Hawaoni msaada. Maadui wako nyuma yao, wamewakimbiza, wanawafuata kwa kazi sana, wakashindwa tufanye nini? Biblia inasema ya kwamba wakamuita Mungu, naye Mungu akatengeneza njia mbele zao. Tunahitaji Mungu wapendwa katika janga hili. Tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji Mungu katika mambo yote ambayo tunafanya. Tunahitaji Mungu katika biashara zetu. Watu wengi nyakati hizi za kumalizia wanakimbilia nguvu tofauti, wanatafuta miungu mingine, wanalilia miungu mingine, lakini nimekuja kukuhimiza ya kwamba unahitaji Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Maana kuna miungu mingi, kuna nguvu nyingi, kuna miungu mingi imetengenezwa na wanadamu, kuna miungu mingi imewekwa mahali na watu. Lakini nimekuja kukuambia tunahitaji Mungu, tunahitaji aliyeziumba mbingu na nchi. Nilipokuwa ninatazama huyu Mungu ambaye tunamhitaji, neno la Bwana linasema ya kwamba kwa neno lake moja alisema na kuwe mbingu, na mbingu ikawa. Akasema na kuwe dunia, dunia ikawa. Akasema na kuwe vitu vyote ambazo tunazishuhudia na macho zikawa. Huyu ndiye Mungu ambaye ninakuhimiza unamhitaji. Usitafute miungu mingine, usitafute uwezo mwingine, usikimbilie miungu mingine, usitazame kwingine, tazama Mungu wa mbingu na nchi. Huyu Mungu yeyote ambaye amemkimbilia amepata msaada. Falme zote ambazo tumesoma katika Biblia, zile zilizomkimbilia Mungu zilipata ushindi na zilipata nguvu nyingi na zilipata ushindi. Katika maisha haya ama katika siku hizi zako, wewe rafiki yangu unayenitazama, unaweza kimbilia kwingine. Na ninajua labda katika maisha haya ulishindwa na ukaona wacha nikimbilie ndugu yangu, wacha nikimbilie dada yangu, wacha nikimbilie jamii zetu, lakini ikafika mahali ukakosa kuwa na msaada. Nimekuja kukuambia unahitaji Mungu katika shida ambayo inakusumbua. Hauhitaji mali, hauhitaji rafiki yako, hauhitaji kanisa lako, unahitaji Mungu. Ukikosa kuona mchungaji wako katika boma yako nyakati hizi za kumalizia ama wakati huu mgumu, ukikosa kumwona mchungaji usimchukie. Ukikosa kuona uongozi wa kanisa lako usiuchukie. Wewe mkimbilie Mungu.
Mtazame huyu Mungu aliye na uwezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hukimbilia uongozi, na kuna vitu ambao watu husema serikali ingilia, serikali tazama, serikali fanya hii. Mahali unaona serikali yako imelemewa na kufanya na imekosa kuwa na msaada mkubwa unaohitaji, muite Mungu na yeye Mungu atakuja kukusaidia. Usiite serikali. Serikali inahitaji Mungu. President wa Kenya anahitaji Mungu. Viongozi wote wa nchi hii wanahitaji Mungu. Hata wewe mwenyewe unahitaji Mungu. Muite Mungu, mkimbilie Mungu. Mkimbilie huyu Mungu aliye msaada wako. Zerubabel akaambiwa ya kwamba si kwa nguvu wala uwezo, lakini ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Mambo yale ambayo imekusonga, ambayo imekuwa shida, imekuwa tatizo katika maisha yako, na hasa kipindi hiki ambacho tunapitia cha COVID-19, hatuhitaji Ministry of Health ilete msaada mkubwa. Tunahitaji Mungu, na tutakapomuita Mungu na tutakapomkimbilia Mungu, msaada utapatikana mkubwa na kwa utele. Labda unangojea Ministry of Health ikwambie corona hii itamalizika kwa njia fulani, ama unahitaji unangojea serikali ikwambie shida hii itamaliziwa na njia hii. Lakini kile tunachokihitaji zaidi, tunahitaji Mungu kwa kipindi hiki kigumu. Tunahitaji Mungu anaye uwezo mkubwa wa kuponya watu ambao wameshikwa, ambao wamekuwa na virusi hizi. Tunahitaji Mungu. Hatuhitaji mask, hatuhitaji kuosha mikono. Tunahitaji Mungu. Ijapokuwa sisemi watu wasioshe mikono. Osheni mikono sana, vaeni mask, endeni na njia zote ambazo Ministry of Health, ile mambo ambayo imesema tusifanye, usifanye. Lakini tunahitaji Mungu zaidi ili aingilie kwa jambo hili liwe tuwe salama na nchi zetu ziwe salama. Ninapomalizia mpendwa, na kuambia ya kwamba tunahitaji Mungu. Mtafute Mungu. Ninajua nyakati hizi hatuna nafasi nyingi ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Mungu unayemhitaji hayuko kanisani, hayuko katika mazinagogi ambazo tunazokutana. Mungu huyu yuko kila mahali. Ukiita Mungu ukiwa ndani ya nyumba yako, Mungu huyu atakusikia. Ukiita Mungu unapotembea barabarani, hii wana wa ambao tumepewa na serikali, na tunashukuru serikali yetu kwa sababu ya kutupa nafasi hii chache ya kuingia katika nyumba ya Bwana. Lakini wapenzi katika Bwana, tunahitaji Mungu kila wakati. Na huyu Mungu ukimuita ukiwa kwako kwa nyumba, huyu Mungu husikia. Ukimuita ukiwa barabarani, huyu Mungu husikia. Ukimuita ukiwa katika mahali pako pasiri sana, huyu Mungu hukusikia. Kwa hivyo mpendwa rafiki yangu, mtafute Mungu, songea Mungu kwa wingi. Tafuta nafasi ya kunena na yeye, tafuta nafasi ya kumtafuta Mungu. Na zaidi ya yote, kuna watu ambao wananitazama na labda hujapeana maisha yako kwa Mungu. Unahitaji Mungu ndani ya roho yako, na njia ya kumpokea huyu Mungu ndani ya roho yako ni kuachana na dhambi, ni kuachana na mambo ambayo haipendezi Mungu, mambo ambayo haibatani na utakatifu. Na wewe ambao umejuana na Mungu unahitaji kuwa na utakatifu kwa utere ndani ya roho yako. Epukana na mambo yote ambayo hunajizi mwanadamu, ambao hufanya Mungu kukaa mbali na mwanadamu. Unahitaji Mungu katika jina la Yesu. Ninapomalizia mpendo, unahitaji Mungu, unahitaji wokovu, unahitaji kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Unahitaji Mungu. Bwana wa uzima akubariki, Bwana uzima akutende mema katika jina la Yesu.